Tembea kwenye neno la Mungu. Kingine cha pili, tembea kwa imani. Tembea kwa nini? Kwa imani. Ishi kwa imani. Haijalishi kuna watu wanavyo, ishi kwa imani. Mwamini Mungu. Imani ni nguvu inayoweza kuvishusha vitu vyote. Imani ni nguvu inayoleta vitu vyote karibu na wewe. Haijalishi hawataki au hawataki, wanataka au hawataki. Nikishaanza kuishi kwa imani, vile vitu vitakuja. Haijalishi wamekubali au hawatakubali, mimi ninaishi kwa imani. Ninapoanza kuishi kwa imani, kila kitu ninachokitaka Mungu analikileta, Mungu ananipa, Mungu ananipatia. Haijalishi wamesimama waganga na wachawi, Mungu anakileta tu, kwa sababu nimeamua kutembea kwa nini? Kwa imani. Nimeamua kutembea kwa imani. Kwa imani. Ishi kwa imani. Ulimwengu huu ulitengenezwa kwa imani. Oh. Tunaona kina Joshua wanapigana vita, anasema jua simama, jua likatii. Kwa nini? Kwa neno, kwa imani. Umenielewa? Yule mwanamke alikuwa anatoka na damu, ameuza kila kitu, hana pesa, hana chochote. Alichoamua ni kutembea kwa imani. Akasema nikigusa pindo la vazi lake mimi nitapona. Alipogusa ile pindo, damu ikakauka. Kwa nini? Kwa imani. Imani ikamponya. Yesu akamgeukia akamwambia, imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Imani yako inakuponya. Mwambie jirani yako, imani yako inakutoa mahali ulipo. Mwambie imani yako inakutoa mahali ulipo leo. Ishi kwa imani, acha kuangalia walivyo navyo watu. Kizazi cha leo ni kibaya, kinatembea kinyume nyume, kinaangalia nyumbani kuna nini. Na ndio maana leo wazazi tunaishi kwa shida kweli, kwa wasiwasi. Wakati unatafuta ulikuwa mwenyewe na mke wako, alafu sasa mkishavipata mnasema vya watoto, hivi vya watoto. Na kwa sababu na watoto wenyewe wanasikia, wanajua kwamba ni vya watoto, matoto yanakuwa mapumbavu, mazembe mazembe, yanasubiri mfe yaje agawane mlivyo navyo. Kwa nini mmepangia utumwa wa kifikira? Yakobo aliondoka na fimbo, Isaka hakumpa Yakobo chochote. Isaka hakumpa Yakobo chochote, aliondoka mwenyewe. Alipofika kwa Labani akatumika miaka 7, akampata nani? Alikuwa anamtaka Raheli, akapewa Lea. Na akasema na moyo wako unampenda Raheli, akatumika miaka 7 akapata Raheli. Alipomaliza akatumika miaka 6 mingine, akapata mali na fedha na watumwa, mpaka Labani mwenyewe akashangaa. Labani mwenyewe akaanza kuinua ugomvi. Kwa nini? Akabadilisha mshahara wa Yakobo mara ngapi? Mara 10. Pamoja na kubadilisha mshahara haikuwezekana, maana Mungu yuko hivi. Ukishaona kuna watu wanakuangia wangia wangia, hatuingii tena kwa kanuni za kawaida, tunaingia kwa kanuni za kuteka. Yule Yakobo akachomeka fimbo kule, maana yuko peke yake machungani, anachukua fimbo za mrudini na fimbo nini ya mlozi si na maroni nini, akachukua akazichomeka pale. Alafu wale kondoo na mifuko wanapofika kwenye kile kisima, wanatazama wakiangalia, wakinywa maji, wakaangalia fimbo zilizobabuliwa babuliwa, zimebabuliwa babuliwa, maganda meupe na meusi zimebabuliwa kwa macho, wanaangalia kitu gani hiki? Wakiangalia tayari mimba, tayari mimba, tayari mimba. Wanatoka pale wana mimba, akiangalia ana mimba, akiangalia ana mimba, akiangalia amebeba, akiangalia amebeba. Labani akashangaa akasema, kitu gani hiki jamani hiki? Wakaanza kusimuliana nyumbani, jamani, kitu gani? Yakobo amebeba utajiri wote, kitu gani hiki jamani? Wanabeba, wanabeba, wanabeba. Walipomaliza hivyo, Mungu akamwambia Yakobo, sikia, unaona yale mabeberu, angalia, inua macho yako. Yakobo, tazama, tumebadilisha kanuni. Nimeona aliyokutendea Labani. Hebu tena neno la Mungu, tuende kitabu cha Mwanzo. Malaika wa Bwana anamwambia, nimeona aliyokutendea Labani, nimeona. Sikia Yakobo, kanuni zinabadilika. Mwanzo 31 na ule mstari wa 11. Umeelewa? Mwanzo 31 mstari wa ngapi?
Wa 11, kuishi kwa imani. Huyu jamaa akaanza kufanya vitu kwa imani, akachomeka fimbo kwa imani, akijua kabisa katika fimbo hizi hakuchomeka kwa bahati mbaya, alichomeka zile fimbo akaamini kila mnyama atakayetazama ile fimbo lazima abebe ujauzito. Kanisa la Bwana, msiogope, Mungu ametupa kila kitu. Tutatembea, acha wabebe maji, sisi tutatembea kwa imani. Acha wabebe mafuta, tutatembea kwa imani, tutaliamini neno. Halafu mwisho wa kila mmoja ndipo tutaangalia mwisho wa maisha ya kila mmoja, aliyekunywa mafuta, aliyeuza mafuta, na sisi tumemhubiri Yesu. Ipo mwisho inakuja, ipo mwisho inakuja. Na nikasema miaka 13 ya moto wa mwisho, hii miaka 13 ya moto wa mwisho, tunapoenda kuhitimisha, oh, tutakuwa tumewasha moto usiokuwa kawaida. Moto utakuwa umeshakwisha kuwaka. Nasema lazima tutaomba moto wake, hata kama injini yako imezima, hata kama injini yako imekuwa na kutu, oh, tutaweka oili na mafuta mpaka tuhakikishe unaunguruma sio kawaida. Tunapoingia kwenye maombi, kanisa liungurume. Tunapoingia kwenye maombi, wa mama waungurume. Oh, moto utawaka, halafu tutaona mwisho miaka 13 inapokuja. Tunapoenda kuhitimisha, oh, kanisa litakuwa limeinuliwa kwa viwango vya ajabu. Na wale wengine waliokunywa na kuuza mafuta, kuna wengine watakuwa wamekufa, kuna wengine watakuwa wamekuwa maskini, kuna wengine watakuwa kwa hoi mbaya, kuna wengine watakuwa chupa mbaya. Halafu Mungu atakuwa amekuinua wewe unayetembea kwa imani. Mungu anamwambia Yakobo, angalia mabeberu yanatoka mbinguni. Oh, tunataka vitu vinavyotoka juu, tunataka vitoke mbinguni sasa, maana ulimwengu hautupi. Oh, siasa haitupi. Oh, kanisa wazekana wakati mwingine nalo pia wakati mwingine, oh, limekaa vibaya vibaya, lakini tunataka kutoka juu mbinguni, tunataka kutoka kwa Baba, tunataka vitu vitokee kutoka, kama ni mabeberu ya kuzalisha yanatoka mbinguni kwa Baba. Mungu anamwambia Yakobo, angalia Yakobo, inua macho yako one, tumebadilisha kanuni, tunaingia kwenye kanuni ya kuteka, tunaingia kwenye kanuni nyingine. Wanaotembea kwa imani Mungu atawainua tu. Wanaotembea kwa imani Mungu atawanyamazisha milio. Wanaotembea kwa imani Mungu atasimama nao. Wanaotembea kwa imani Mungu atakuwaacha. Nakwambia Mungu atakuacha. Yeketekeripapa yantaraboshekemomo rikamosi kamosia yekenterebo. Bwana akutendee muujiza. Naliombea kanisa la Bwana, oh, likasimame kwa imani. Na kuombea wewe mwanamke, acha kulia, tembea kwa imani. Na kuombea wewe binti yangu, haijalishi wameolewa watu wamebakia wewe kanisani, acha tamaa, oh, tembea kwa imani. Na kuombea wewe kijana, haijalishi wote wameoa vijana wenzako, wewe umekaa kanisani huna hata chochote. Nakwambia tembea kwa imani. Nakwambia mama yangu, tembea kwa imani. Watu majirani zako wanakula chakula, wanatupa mapilau, wanatupa makila na kila aina, wanatupa nje mpaka kwenye mlango wako, wanatupa mpaka kwenye uwanja wako. Wewe tembea kwa imani, ishi kwa imani tu, maana Biblia inasema tutaona mwisho wao. Tembea kwa imani, anza kuamini Mungu. Ni saa ya kuomba, mwambie Mungu, anza kuzungumza na Mungu, anza kumwambia Bwana, anza kusema na Baba. Yantarabosheke papa yekenterebobobo, mwambie Bwana hapana, Mungu nakugeukia wewe. Mwambie Mungu hapana, oh, nimelia inatosha. Sasa Yesu, mimi na wewe nakamata upindo wako Yesu. Oh, sikuachi Yesu mpaka nione muujiza wangu. Oh, sikuachi mfalme. Oh, nione muujiza wangu. Yamashekeripapa yeketekeripapa yentelepapapa yeketekebobo rikanterebo yeketekeribosia yamamamama rikapapapa yeketekebobo rikamasheke papa riterebo sandarabo orimashekemo orikamamama yekebobo.
Na kama unahitaji maombi, kimbia mbele, nitaenda kukuombea. Riamasheke baba rike momomomo. Leo siweki mikono, leo nakuombea. Leo kwa kanuni nyingine, tunaomba wote kwa pamoja, tukiwa madhabahuni pa Bwana, tunaomba wote kwa pamoja, tunaomba wote kwa pamoja. Leo jiachie kwa Mungu, usiwe mzembe kuomba, usiwe mzembe kwa imani. Wanaomba kwa imani, wao wana nguvu. Tembea kwa imani. Yamashekebo rieke papa yeterebobo yantarabosheke ribosikabo yamoshekebo yantarapapapa yeketekebo. Omba kwa imani, mwambie Bwana, imefika saa hii, ni saa ya kwangu, hii ni muda wangu, huu ni muda wa Bwana. Oh, Yesu yuko katikati yetu, iko nguvu katikati yetu, iko nguvu ya Bwana, yuko Mungu katikati yetu. Nenda kavisemeshe kila vitu vibaya ambavyo huvitaki kwenye maisha yako, nenda kavisemeshe, maana vinasikia, maana vimekuja. Oh, kwenye nyumba yako, oh, kwenye familia yako, oh, kwenye mtaa wako, oh, kwa watoto wako, oh, kwenye ndoa yako, kwa mke wako na kwa mume wako. Yeketeke papa yentelebosikamo riantarabosikamo yamomomomomo rikamamamama, nenda kavisemeshe. Oh, vinasikia vinaondoka. Oh, magonjwa yanaondoka. Oh, mapepo yanaondoka, maimuna yanaondoka, mizimu inaondoka, madhabahu zao zinaondoka, na makata anaondoka, na kisimba anaondoka, wote wanaondoka, wote wanakuachilia, wote wanaondoka leo. Yantarabosheke rikateke papa yeketeke mama. Nasema leo nakuombea, oh, kwa namna ya tofauti tunaunganisha nguvu ya maombi. Wewe omba kwa nguvu na mimi naenda kuomba. Tunakataa vitu vyote, roho ya umaskini, oh, tunaikataa leo, tunaivunja vunja, tunaiseta leo. Kila roho ya ufukara, roho ya kukosa kazi, roho ya kula vibaya, roho ya kutokuwa na nyumba, roho ya kutokuwa na viwanja, roho ya kukosa imani, roho ya kutembea ovyo ovyo, roho ya kila namna, roho kila aina ya adha ambazo shetani umeziachilia juu ya kanisa la Bwana, na achilia moto, tunavikataa leo, tunaseta kwa moto, tunaangusha ngome hizo kwa moto wa Bwana, tunapindua pindua. Leo tunakuja tofauti, leo kwa namna tofauti. Mungu anamwambia Yakobo, angalia Yakobo, leo ni tofauti, maana mabeberu wanaopanda mifugo, oh, ni wanatoka kwangu, leo vinatoka kwa Bwana. Omba Mungu alete, Mungu anavileta, Mungu anavileta, Yesu anavileta. Amesema ombeni, mimi nitavileta. Oh, ombeni, mimi navileta. Mwambie Mungu hiki hapana, hiki ndio Bwana. Mwambie Mungu richechecheche rikakakaka yeketeke papa yetere papa rientere papa rika mama. Ninaona watu wanafunguliwa, ninaona watu wanafunguliwa. Oh, kanisa la Bwana, lazima tuondoe udhaifu, kila udhaifu tukatae kwa jina la Yesu Kristo. Kila utumwa wa fikira, oh, tunafikiria vitu vingine badala ya kufikiria Yesu, badala ya kufikiria kuomba, badala ya kufikiria nini ulimwengu umetubadilishia. Oh, tunakataa leo, tunafikiria huduma zetu, tunafikiria kazi zetu, tunafikiria nyumba zetu, tunafikiria mipango yetu katika jina la Yesu. Rikanteke papa yeketeke papa rienterebosikamo yamamamamama rimamamamama yamamamama yekemomo rikapapapa yemoshekepa ribosikamo rikakaka yeketekepo yentere papa yentere bobo rikamoshekepo riamamama rikamo yenterebo riamashekepo rikapashekepapa rienterebosikamo rikamoshekebo katika jina la Yesu ninakufungua leo, unafunguliwa leo, watu wanafunguliwa, mapepo wanaondoka wenyewe, vifungo vinakatika, kamba zinaondoka, roho ya kucheleweshwa, roho ya kucheleweshwa iliyoinuka katika ya watoto rika masheke papa na iseta kwa moto, roho za magonjwa, roho za kuzimu, oh mipango mibaya, oh kila ila, kila wachawi na mapepo, na achilia moto, na amrisha moto kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ayayayaya, rima mama, ayayayaya, rika papa papa. Oh, omba, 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 riam papa papa, yeketeke papa. Tunasita kwa moto, tunaharibu kwa moto, tunaachilia moto, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, ayayaya, moto Bwana, riama shekepo, moto Bwana, naita moto, moto Bwana, naachilia moto kwa viwango vya ajabu, vikateketeze madhabahu zinazotesa maisha yako, vikateketeze kila nila, kila vifungo na mapepo, kila aliyekataria, kila aliyekudhulumu, kila aliyekataria, awe ni pepo mchawi, awe mganga au mtu yoyote, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, tunampelekea moto leo, moto wa Bwana, moto, moto. Haijalishi ni mganga wa kienyeji, oh, rika basheke papa, anayetazama maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi mchawi mmoja anayetazama maisha yetu katika jina la Yesu, tunampelekea moto. Haijalishi pepo mmoja, oh, aliyenyemelea, anayepita nyumbani kwangu, anayepita kwako, kwenye biashara yako, kwa watoto wako, kwenye masomo yao, oh, kwenye ndoa yako, kwenye duka yako, oh, kazini kwako, ninamseta kwa moto, kwa moto Bwana. Anza kuharibika, toka nje mara moja, kila nguvu, oh, moto, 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 ayayayayaya, moto, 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 rika basheke papa, rintarabasheke momo, rika mosheke papa, rinterebosikamo, liantarabosikamo, yeketekeribosia. Ngome zinaanguka, zinaanguka, madhabahu zao zinaanguka leo, zinaanguka hizo madhabahu, zinaanguka leo, zinadondoka, zinadondoka, zinadondoka. Walinzi wa madhabahu hizo wao wanadondoka, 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 wanaondoka, wanakuachia leo, wanakuachia, wanaachia, achia, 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 achia.